Lakini tena tumesisitizana sana mambo ya kuzingatia masharti ya Corona, kama ambavyo unaona tuko kwenye barakoa, hata kama ukumbi ni mdogo tumebanana kidogo, lakini tumezingatia na tumeambizana kwamba huko tunakoenda tukachukue tahadhari na tuambie watu wetu wachukue tahadhari katika vijiji na zaidi sana katika makanisa, katika ibada zetu tuzingatie masharti yote. Tulitoa wito kwamba huko vijijini wananchi wanatakiwa waelimishwe kuhusu chanjo za Corona. Manake huko nyuma ilishapita elimu kwamba chanjo ni mbaya, zinalenga kumuua Mwafrika ama kumdhoofisha. Na sasa hivi serikali inasisitiza sana kwamba watu wachanjwe. Sasa ninapotembea kijijini nikiwauliza wananchi wengi, mko tayari kuchanja? Wanasema hapana. Kwa hiyo tungeomba serikali itilie mkazo jambo hili, iwaelimishe wananchi waelewe kwa nini mara ya kwanza waliambiwa wasichanje na chanjo ni mbaya, na sasa kwa nini wanaambiwa wachanje. Alafu baada ya kuwa wameelimika sasa, wameelewa, ndipo sasa wakaribishwe kuchanja ili waweze kuchanja kwa hiari. Mimi binafsi ninaamini katika chanjo, mimi binafsi. Lakini hapa ukiwauliza wengi wamegawanyika kwa sababu ya elimu iliyopita na elimu iliyopo sasa. Lakini naamini tukiwaelimisha na serikali ikiwaelimisha, basi tutafikia malengo.